Rudi katika kisa cha wale watu wawili wa Banu Israili. Kisa sahihi anapokea Imam Bukhari kwamba siku moja walikutana wawili, mmoja ni mcha Mungu kuliko mwingine, lakini mwingine ni mtu asi fajiri kuliko mwingine. Wamekutana katika kichochoro au mtaa mmoja kama huo mtaa wa Mafia. Mmoja anatokea juu, mwingine anatokea chini. Kila mmoja akageuza uso wake kando asimtizame mwenziwe, lakini mitizamo hii ilikuwa tofauti kimaana, ikawa ni sababu ya mmoja kuendelea, mwingine kuangamia. Yule mcha Mungu kwa sababu ya kuswali sana, kwa sababu ya kuwa karibu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu ya kusimama usiku, kwa sababu ya kuswali jamaa, kwa sababu ya kusoma sana hicho alichokuwa akisoma wakati ule, kama ni Qur'ani au la, kwa kukutana na mtu muovu kama yule, akaona tabu kutizamana naye, kwa sababu huyu keshaangamia, asu, mlevi, mzinzi, mwizi, siwezi kutizamana naye. Akatizama kando kwa jicho la kumdharau, eti tu yeye ni mcha Mungu. Na yule mtu asu kwa kutizamana na mcha Mungu kama yule, akaona haya, mimi natizamana na mtu mcha Mungu, tumekutana, naomba nitizame pembeni ili uso wangu usikutane na mcha Mungu kama huyu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamtuma malaika, anamwambia Nabii Allah Isa, waambie kul lil ibadi faliyastanifa, waambie wale kila mmoja aanze upya. Kama yule anataka kuingia tena peponi, kwa pale alipofikia aanze upya matendo yake, kwa sababu ya kumtizama yule kwa jicho la tahkiri, nimeyapomoa yote. Na huyu mwingine mwambie kama anataka kuingia motoni kwa uasi wake aanze upya, kwa sababu ya kuona haya kutizamana na mcha Mungu, nimebadilisha matendo mema ya yule mcha Mungu, nimempa yeye. Wewe unaonitizama mimi na mimi nakutizama wewe, ili tusafishe nyoyo zetu, tuangalie tunatizamana vipi. Lakini kitu kingine cha hatari kabisa ni masikio. Masikio yetu. Kitu kingine cha hatari ni midomo yetu. Nichanganye, muda hautoshi, tunatakiwa tuswali ndani ya wakati. Unaweza ukashangaa hiki ni kitu kama kimoja. Rudisha uoni wako na fikra zako katika kiswa cha uzushi aliozushiwa Mama Aisha radhiallahu ta'ala anha wa ardha, kwamba ametembea na Safwan. Kiswa maarufu sana kwa watu wanaosoma sira. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwaadhibu wale walioeneza uzushi ule mitaani mle, mpaka ikawa tabu kubwa kuzushiwa mke wake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sababu alisemaje? Idh talqaunahu bialsinatikum, kwa sababu nyewe mmeupokea uzushi ule kwa ndimi zenu. Ya jamaa, hivi kinachosemwa kinapokewa kwa masikio au kwa ulimi? Kinapokewa kwa masikio. Mwenyezi Mungu anamwambia idh talqaunahu bialsinatikum, kwa sababu mmeyapokea kwa ndimi zenu. Ilikuwa haki yako ukisikia uzushi kama ule ubakie sikioni, usiutranslate ukatokea katika ulimi wako. Ndio wengi tulikuwepo hivi sasa, kila tunachokisikia tunachomoa na tunaziharibu nyoyo zetu, kwa sababu lazima kitokee katika ndimi zetu. Zikisemwa habari za siasa, sie ni wajuzi zaidi. Sema habari za mipira, sie ni wajuzi zaidi. Sema habari za ufundi, hakuna habari inayosema katika sehemu tunazokaa isipokuwa sie ni mafundi kuliko watu wengine katika habari ile. Inafika pahala mpaka cha kusema hatuna, tunabaki tunatizamana. Kalla wa hasha, haiwezekani. Angalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyakul khairan aw liyasmut, anayemwamini Mwenyezi Mungu kikweli basi aseme mambo ya kheri tupu au akae kimya akikosa. Sio kila kinachosikiwa ukakisema. Tumalize hotuba hii. Utamsikia mtu anasema, mimi sisemi urongo, mimi sisengenyi, mimi sigombanishi watu, mimi siwafitinishi watu, mimi sio mtu wa chokochoko, mimi kazi yangu nasikia tu. Ondoka. Ukiona hapa sasa anasema mambo ya ovyo, ondoka, usisikie. Kule kusikia peke yake ni sababu inapelekea wewe kufanya mambo ya haramu yatakayopelekea kuchafua moyo wako. Moyo unachafuka kwa macho yetu, moyo unachafuka kwa ndimi zetu, na moyo unachafuka kwa masikio yetu.
Babdeo Miladu Online TV, pamoja nawe katika kheri.